Tumsifu Yesu Kristu. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tuko katika kipindi cha Kwaresima na mimi nakutazamisha mambo mbalimbali kuhusu Kwaresima, na yaliyo muhimu ni faida za kufunga. Faida za kufunga. Faida za kufunga. Faida za kufunga. Tuko katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58. Tumeshatazama mistari kadhaa, sasa tunaenda wa 11 na wa 12. Ngoja tuone hiyo tena. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Amen. Faida nyingine za kufunga pia tunazikuta hapa katika sura hii ya 58 ya kitabu cha Isaya. Sasa tumesoma mstari wa 11 na wa 12. Tuangalie faida nyingine za kufunga. Naye atakuongoza daima. Faida nyingine ya kufunga ambayo utaipata, Bwana atayaongoza maisha yako daima. Maana yake Mungu atakuwa kiongozi wa maisha yako. Atayaongoza maisha yako. Atakuongoza kwenda wapi? Kwenye mema. Kwenda wapi? Kwenye mafanikio. Kwenda wapi? Kule ambako watu wanafikiri siko kwenyewe, lakini kumbe ndio kwenyewe, ndiko Bwana atakako kupeleka. Jambo lingine, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Yaani pale wanaposema watu, jamani kiu, lakini wewe unashiba maji. Mahali pasipokuwa na maji, Mungu anafanya maji. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika mahali panaitwa Mara, walikuwa hawana maji ya kunywa. Mungu akamwambia Musa afanye jambo, maji yakatoka wakanywa. Yaani pale ambapo watu wanasema, oh jamani tutakuwaje, Mungu analeta maji. Mungu analeta maji. Jambo lingine, na kuitia nguvu mifupa yako. Mungu ataitia nguvu mifupa yako. Mifupa kuna wakati huwa inachoka. Waulize wazee watakwambia inachokaje mifupa. Kuna wakati watu wanashindwa kutembea, magoti haya yanalia kwa choko choko, maana yake sasa hawawezi kutembea tena. Kwa hiyo lakini Biblia inasema wewe ambaye utafunga vizuri, utafanya funga yako njema, Mungu ataitia nguvu mifupa yako. Hakuna mifupa yako haitachoka. Wewe utabaki kuwa imara. Wewe utabaki kuwa imara. Halafu anasema nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Bustani iliyotiwa maji. Unafahamu bustani? Bustani ni mahali ambapo zinalimwa mboga mboga, wengine wanalima maua, inategemea. Ukienda bustanini utakuta pamenawiri. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maji yanayowekwa. Kwa hiyo mimea pale inanawiri wakati wa jua, wakati gani? Kwa nini? Kwa sababu ya maji. Na wewe vivyo hivyo utakuwa kama bustani iliyo na maji. Utanawiri, hutanyauka, utakuwa mbichi siku zote. Watu wanaposema, oh jamani, mbona ukame? Wewe ukame wa wapi? Wewe unaendelea kunawiri na kustawi. Jambo lingine, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui, utakuwa kama chemchemi ambapo maji yake hayapungui. Unafahamu chemchemi? Chemchemi ni mahali ambapo maji yapo tu, yanatoka tu kila wakati. Vivyo na wewe utakuwa kama chemchemi ambayo maji yake hayakauki. Hii ni jambo la ajabu sana, mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wa kipindi hiki cha MHAE TV, cha mkate wa leo. Nikuombe sana, hebu funga kwa namna ambayo imeelezwa. Usijizuie tu kula, lakini hebu yafanye ya ziada. Kuacha kula ni jambo dogo sana, lakini kitu kikubwa ni kuyafanya matendo ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo kuacha kula ni jambo dogo, sio kwamba usile, sio kwamba ule, lakini ninachokwambia usijizuie kula, lakini fanya yale ambayo Mungu anayapenda zaidi, ili kujizuia kwako kula kuwe kwa faida, kuwe kwa faida. Halafu jambo lingine nasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Yaani pale ambapo watu walishaona sasa hapa haiwezekani, tuondokeni, lakini watu watasema sasa tupaimarishe. Nyumba labda ilitaka kuanguka, lakini sasa wanaijenga upya na inakaa katika hali nzuri. Labda nyumba ilishachoka na haina rangi na wala haitamaniki tena, lakini itajengwa upya tena. Mungu ataleta upya kwenye maisha yako, ataleta upya kwenye maisha yako. Halafu jambo lingine anasema utainua misingi ya vizazi vingi. Yaani maana yake ni kwamba utajenga msingi wa watu wengi kwa vizazi vingi. Kwa maana nyingine ni kwamba watu wataiga hiyo hali, tabia yako, na vizazi vingi vitakusimulia, vitasema huyu mtu alifanya mema, sio wa kumsahau. Kuna mtu akifa ndio amekufa, amesahaulika, lakini kuna mtu mwingine akifa bado anaendelea kuishi. Kwa hiyo na wewe utafanya mambo ambayo msingi wake utadumu vizazi na vizazi. Yaani yale mema yako utakayowatendea watu wataendelea kuyaongea, hata kama ukifa wataendelea kuyasema, kuyazungumza, kuyasema vizazi vyao na vizazi. Jambo lingine anasema, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Utaitwa mtu aliyejenga mahali palipobomoka. Yaani kwa kifupi ni kwamba wewe utaitwa, huyu alitutengenezea hapa palikuwa pamechoka sana, lakini akatuimarishia. Kwa hiyo hautaacha kukumbukwa, kwa kuwa umefanya jambo ambalo lilikuwa liharibike, sasa umeliimarisha. Kulikuwa na familia inataka kuangamia kwa uchovu, kwa umaskini, lakini umewainua. Watasema huyu mtu amefanya jambo ambalo ni la kukumbuka sana, ni la kukumbuka sana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, haya ni mambo baadhi tu. Halafu na mwisho anasema na kurejeza njia za kukalia. Utarejeza njia za kukalia, yani maana yake utarejeza upya, utafanya mambo mapya kwenye maisha yako. Njia zile ambazo zilikuwa zinakufa sasa zinaimarika. Yani mambo ambayo yalikuwa yanataka kufa sasa utayaimarisha, utayaimarisha. Mungu wa mbinguni akupe kujua hiki ninachosema na akubariki sana kwenye haya ninayokwambia. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.